Sasa Dr. Alfred James Kimea Sinkamba Kandege, Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii na mimi kuchangia kwenye Wizara ya Kilimo. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuendelea kutupa nguvu, afya na uhai ambao tunaendelea kulitumikia taifa la Tanzania, lakini hasa wananchi wa jimbo la Korogwe mjini. Lakini baada ya shukrani hizo kwa Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu nimpongeze rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa chama changu cha CCM kwa namna ambavyo anawajali wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona namna serikali ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan inavyoendelea kuongeza fedha kwenye sekta hii ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya kilimo ina ajiri wa Tanzania zaidi ya asilimia 85. Kwa hiyo namna rais wetu anavyoongeza fedha kwenye sekta hii inaonesha namna gani anavyowajali Watanzania, hasa Watanzania wanyonge ambao wengi wamejikita kwenye sekta hii ya kilimo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anavyoendelea kutekeleza ilani ya chama chetu ya mwaka 2020 na mwaka 2025. Kimsingi kwa kazi hii kubwa ambayo anaifanya, ni dhahiri kwamba Watanzania wanamuelewa na Watanzania mwakani wako tayari kumlipa kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwa kipindi kifupi ambacho yuko madarakani. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kumshukuru na kumpongeza mwenyekiti wangu wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitumie fursa hii kwa kifupi sana kuwapongeza watendaji wakuu kwenye wizara hii, Mheshimiwa Waziri Bashe lakini na naibu wake Silinde, kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya kuongeza na kuongoza wizara hii na kutransform sekta hii ya kilimo kwa vitendo. Ndugu zetu hawa ni wahodari sana, lakini wamekuwa na ushirikiano mkubwa sana kwa waheshimiwa wabunge pale tunapokuwa na changamoto zetu. Kwa hiyo tuwashukuru sana na kuwapongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina mambo machache sana leo ya kuchangia. La kwanza nitachangia kwenye issue ya masoko, lakini ya pili kwenye sekta ya umwagiliaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya changamoto kubwa kwenye sekta ya kilimo ni upatikanaji wa masoko. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona wakulima wetu wengi wakikata tamaa kuendelea na sekta ya kilimo kwa ajili ya uhaba wa masoko. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii kupongeza wizara hii kwa namna wanavyopambana kuhakikishia wakulima wa Tanzania wanapata masoko ya mazao yao. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kifupi sana niwapongeze NFRA ambayo inaongozwa na ndugu yangu Dr. Andrew Komba. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu huyu namfahamu, nilifanya naye kazi kwenye kamati ya viwanda na biashara kipindi kilichopita kabla sijahamia kamati nyingine. Ndugu huyu ni mchapakazi, mwadilifu, lakini mtu ambaye anashirikisha sana waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuendelee kumwamini, tuendelee kumpa ushirikiano ili aweze kuongoza sekta hii, ili aendelee kutoa masoko kwa wananchi, kwa wakulima wa nchi hii. Lakini mpongeze Rais kwa anavyoendelea kumuongezea fedha kwenye sekta, kwenye eneo lake, kuendelea kuongeza uwezo wao wa kuhifadhi mazao. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kwenye hotuba ya waziri, sekta hii NFRA inaenda kuongezewa uwezo wa kuhifadhi toka tani 4,000 mpaka tani 5,000, lakini wana mpango wa kupeleka kutoka tani 400,000 mpaka tani 500,000, lakini serikali ina mpango wa kupeleka zifike tani milioni 3 mwaka 2030. Kwa hiyo Waziri Bashe tukushukuru, lakini pia tumpongeze na mtendaji wako kwa namna ambavyo wanawajali wa Tanzania kuwaongezea sehemu ya kuuza mazao yao. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachoiomba serikali iendelee kupunguza restriction ya wananchi wetu kuuza mazao yao nje. Serikali ikishanunua kiwango ambacho inahisi inahitaji kuhifadhi, ziada inayobaki basi wananchi waruhusiwe kwenda kuuza nje ili wapate bei nzuri na wanufaike na kilimo chao, haswa kilimo cha mahindi ambao kule kwetu Tanga tunalima sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo ilikuwa ni hoja yangu ya kwanza.
Na ya pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwenye kilimo cha umwagiliaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wengi wa Tanzania wanakuwa discouraged kuingia kwenye kilimo kwa ajili hakitabiriki. Kuna riski kubwa ya kuingia kwenye kilimo kwa ajili ya asilimia kubwa tulikuwa tunategemea mvua, na kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi hali imebadilika sana na mvua hazitabiriki, au mvua zinakuja nyingi, wananchi wanapata hasara kwa ajili ya mafuriko. Lakini tuipongeze serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna inavyoendelea kuongeza fedha kwenye taasisi yetu ya umwagiliaji. Kila mwaka wanavyozidi kuongeza hekari ambazo wananchi watakuwa wakilima zaidi ya mara moja kwanza, lakini wakitumia umwagiliaji na wasitegemee mvua. Haya ni mapinduzi makubwa kwenye nchi yetu ya Tanzania, na ninaamini watu wengi watakuwa wanakimbilia kilimo, lakini pia hata taasisi za kifedha sasa zitafungua mioyo yao ya kukopesha wakulima, kwa kuwa wana uhakika wakulima watakuwa wanaenda kuvuna kwa ajili miundombinu ya umwagiliaji ipo ya kutosha. Kwa hiyo nimpongeze sana rais wetu kwa namna ambavyo anaendelea kuongeza fedha kwenye tume yetu ya umwagiliaji. Ukiangalia kwenye budget zaidi ya bilioni 400 zimetengwa mwaka huu kupelekwa kwenye sekta ya umwagiliaji, ambayo ni zaidi ya asilimia 30 ya bajeti nzima. Hii ni kazi kubwa ambayo serikali yetu inaifanya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu nimpongeze kaka yangu na ndugu yangu Raymond Mndolwa kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kuisimamia tume hii ya umwagiliaji. Mwanzo nilihisi anapendelea tu skimu za Tanga kwa ajili ndo anakotokea, lakini sio hivyo. Kila mbunge kila mahali anampongeza na kumsifu jamaa huyu kwa namna anavyosimamia skimu nchi nzima. Kwa hiyo mimi kama ndugu yake ambao tumeishi pamoja namfahamu vizuri, nitumie fursa hii kumpongeza, lakini pia nimshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna walivyomwamini. Naamini ataleta mapinduzi makubwa kwenye sekta ya umwagiliaji, na tunamwomba rais aendelee kumwacha pale, na tunamuomba Waziri Bashe aendelee kumwamini ndugu yetu kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye jimbo langu la Korogwe mjini nina skimu tatu kubwa kwenye za umwagiliaji. Moja inaitwa Mahenge, nyingine inaitwa kwa Mngumi na nyingine kwa Msisi. Mwaka jana tulisaini kandarasi ya kutengeneza skimu ya Mahenge, lakini mwaka mzima hakuna kitu kilichofanyika na mkandarasi yule ilionekana hana uwezo. Kwa hiyo ninashukuru waziri, lakini kupitia ndugu yetu mkurugenzi wa tume ya umwagiliaji walimtoa mkandarasi yule, na sasa hivi skimu ile inaenda kutengenezwa kwa njia ya force account. Kwa hiyo ninaiomba wizara iangalie skimu ile ya Mahenge kwa jicho la kipekee kabisa ili ikapate kukamilika, kwa ajili ilikuwa ina matumaini makubwa. Wananchi waliamini msimu huu wanaenda kuingia kwenye kilimo ikiwa skimu imekamilika, lakini mwaka mzima hamna kilichofanyika. Kwa hiyo nakuomba waziri, chonde chonde ndugu yangu, isimamie kwa kutumia ile force account ambayo mmepanga kutengeneza skimu ile ikapata kukamilika. Lakini pia nashukuru kwa skimu zangu mbili zilizobaki, skimu ya kwa Mngumi lakini na skimu ya kwa Msisi, kwamba ziko kwenye mpango wa mwaka huu na mnasema mnaenda kutangaza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana skimu ya kwa Msisi walisema inatangazwa, lakini mpaka kufikia wakati huu hawajatangaza mkandarasi, kusaini mkataba kwenye skimu ile. Ninachoomba waziri, mwaka huu sasa, kwa ajili wananchi wa kata ya kwa Msisi wamekuwa wakisumbua sana, wakihitaji mkandarasi apatikane ili waweze kutengenezewa skimu yao ile ya kwa Msisi, kwa kuwa ni sehemu ambao wanahitaji kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili hawana shughuli nyingine, shughuli ni kilimo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba skimu ile ikapate kutangazwa iende kufanya kazi. Mwenyekiti, kwa kusema hayo, naomba kuunga mkono hoja na Mungu akubariki.
Asante. Asante sana. Nimwite sasa Mheshimiwa.